Ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu Chamazi, karibu tena katika michuano ya Cambiasso Under 20 Tournament 2022. Akiwa anatoka sasa ndani kule, timu 12 zikiwa zinashiriki mashindano haya katika makundi manne. Vituo vimekuwa viwili, uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hapa Chamazi, na mechi zote mbili leo zinapigwa hapa hapa. Mechi ya kwanza ndio hiyo, Simba ambao walikwenda slow bin slow na Montpellier. Timu zote mbili zilikuwepo katika mashindano, lakini bingwa wao alikuwa ni Mtibwa Sugar, Mtibwa ambayo tayari katika michuano hii imepoteza mchezo mmoja. Nyavu ziko sawa sawa, vikosi ndio hivyo. Azam FC Anton Remy kama kawaida akiwa anaendelea, Gabi Joseph yumo katika kikosi, David Chiwalanga. Kikosi cha Azam wanakwenda na 4-4-2. Mwamuzi wakati leo Rahman Dawood akisaidiwa na Ali Katimbe na Ramadhan Chanyoya, huku Habibu Hamadi. Kikosi chao Coastal Union Khatib Mwakisiki kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza, naam, wakiwa wameanza mchezo Coastal Union. Daud Chiwalanga katika njia hiyo hapo, nafasi kwa Azam FC kina anakataa, bado anayo wao, watafanya nini? Kamata mlinda mlango kule, amesema Maulidi anaingia nayo sasa. Maulid Hamis anapiga, anacheza goalkeeper, kamata tena Tony Remy. Attempt nzuri sana kwenda kucheza mpira ule, alinyosha mpira ule Hamisi Maulid, jaribu kupita, anatambaa nayo ile, lakini lazima afike tu. Inapigwa shuti ile, cheza goalkeeper, kona alikuwa anakuja nayo ile, akatandika, akaenda kucheza goalkeeper Khatib Mwakisiki, anakataliwa pira, anajaribu kupambana huko, hiyo hapo akakutana na Ali Muhammad, inapigwa ndani ile nzuri, cheza goalkeeper anatoa nje kona, weka kona ndani tena huku nzuri, ona kakabani, bao la kwanza kwa Coastal Union. Neno Sichela anafunga bao moja zuri sana, anawatanguliza Coastal Union. Neno Sichela. Ngawina anakunywa maji sasa, kocha huyo. Ni beki yule Daniel Andrea, ni Daniel Andrea alikwenda hewani kweli, akaenda kuiweka ile ndani ya kamba. Faida ya kuwa na walinzi warefu wanapokwenda kushambulia vile vile. Daniel Andrea hatari kweli kweli, anakuja nayo, weka tena ndani, kuna nafasi, ndosha kwenye hatari. Coastal Union walikuwa wanaondoka, ikawekwa cross ndani huku, alipotea mzee mzima Mohamed Bakari. Daud Said anaruka chini, Daud Said, kadi ya njano inatoka ile. Nena Sechela anaweka ndani kamba pia, lakini kamata mlinda mlango, katoa pasi nzuri, imefika kwa Daud Chiwalanga. Cyprian Kachwele kaiweka kaningoja ile nafasi kwa Azam, anafanya nini? Alichelewa mwamuzi mwenyewe. Naam, dakika 45 hizo zimekamilika. Mohamed Hamis Maulid anapoteza, bado anaingiza tena ndani vizuri kweli kweli na Jafari Ayub. Hiyo hapo imetulia, inaingizwa tena ndani huko, mpira unakwenda nje. Hiyo hapo kaipenyeza ndani, Kachwele poteza nafasi hapa Azam kwenda kucheza mpira ule, akanyanyua kidogo tu kwenye lango. Haya, wanaingia nao tena huko, kwa ndani nafasi huku, kona kuja na kasi kweli.
Cheza mpira pale sasa, bado uko juu, inapigwa tik taka Hey. Hey. Hiyo hapo inapigwa shuti maana na gonga mchamba panya ile, inarudi tena, kamata goalkeeper Chiwalanga, lakini anakataa. Amos Nada anakataliwa. Kaa vizuri Coastal Union. Yuko chini Sichelo kwenda kupewa kadi. Ali Hassan weka tena ndani, cheza vizuri, anaondosha kwenye hatari huko Daniel Andrea. Kule kule walipo Coastal ndio mpira unachezwa sasa. Jibu kichwa Ashraf Malolo. Inapigwa tena Kabeda, kamata goalkeeper Ismail Omar. Nyanyua mpira moja mrefu ndani kwa Ismail Omar. Nafasi tena iyopo! Kwenda kusawazisha bao Clement Kabeda. Wana level scoreboard. Walikwenda kujichanganya wenyewe Coastal Union katika kuokoa ule mpira. Wakajichanganya changanya pale. Ilipigwa ile, tazama, ikachezwa, wakaenda wenyewe tu wakamwachia Clement akiwa analiangalia lango. Wakati mwingine wanapambana kupata bao la kusawazisha, lakini unakuja kufunga nyavu zinakuangalia tu bana, ulete. Malolo kaiweka pasi nzuri, wanafanya nini sasa vijana wa Azam? Inatambulizwa hilo. George Chande, George Chande anakwenda kufunga bao la pili. Hii ni kutangulia si kufika. Wanaduazo hapa vijana wa Coastal Union wanafunga bao la pili. Walikwenda vyema, ikawekwa ile pasi ilipompita tu mlinda mlango, basi kwa hakuna jinsi tena. Clement Kabeda apiga cross moja matata sana, bado anapambana huko, lakini anakataa. Nafasi kwa Coastal Union sasa. Dakika 90 za mchezo zinamalizika. Kwa takwimu ya dakika 90 mabao ni mawili kwa Azam, moja kwa Coastal Union.